La la la. Hapo hapo vipi? Wasalamu wasalamu, habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi. Tunaendelea na majadiliano hapa na pale kutokea huku duniani.
Mjini kuzimu huko Gambos.
Naam, tunaishi, of course tunaishi Afrika, lakini tuko ndani ya lebo ya nchi inaitwa Tanzania.
Yeah.
Iko lebo iko namna hiyo, tuko Tanzania.
Gambosh.
Yeah. Wachokonozi. Sasa kwa hali ya maisha ambayo iliyoko Tanzania na tathmini yake, tunaionaje hali ya maisha ya Watanzania hasa kiuchumi? Hiki kitu unakisemea vipi? Tutaendelea zaidi.
Kwa upeo wangu mimi, kwanza Tanzania hakuna maisha kwa sababu Watanzania hawaishi. Yeah. Watanzania ni wafu wanaopumua, sio watu wanaoishi.
Yes. Lakini kuna
Vigezo vipo vingi vya kuonesha watu wanaishi na watu wanapumua. Tanzania watu wanapumua, hawaishi. Yeah. Sio mimi ninasema, according to economics, wewe umesoma economics, sehemu watu wanaoishi wana produce ili watu wengine wa consume, alafu wao warithishe ule ukwasi waliokusanya kwa vizazi vijavyo.
Ndio maana ya maisha na mafanikio.
Hapo ndo unasema watu wanaishi.
Okay.
Lakini kama kijana anaondoka nyumbani kwao anaenda kustruggle yeye, walishapita mababu na mababu hawajawahi kumwachia urithi, huyo mtu haishi, anapumua tu.
Upya. I see. I see.
Sehemu ambayo unaona watu wanategemea serikali kuajiriwa, hao watu hawajaanza kuishi,
Wanapumua.
wanapumua kwa sababu hakuna urithi walionao ili sasa waishi. Watu wanaoishi ni watu walioachiwa urithi. Kama hujaachiwa urithi, wewe hauishi, unapumua.
I see.
Kwa Tanzania tukizungumza hali ya maisha, sijui kuishi, hamna maisha, kuna kupumua.
Lakini kuna watu waliofanikiwa tayari ambao wanaitwa matajiri kwa Tanzania.
Tanzania hamna matajiri, kuna wanyang'anyi.
Hao ni wakina nani?
Hamna matajiri, kuna wanyang'anyi. Concept ya utajiri sio concept ya uelewa watu wa kawaida, ni concept ya upeo wa juu wa uelewa. Tajiri, unapozungumza tajiri, maana yake ni mtu mwenye taji kubwa la uelewa, ambaye yeye amefanyika kuwa njia kwa ajili ya maisha na viumbe vingine vyenye na vifurahie kuishi.
Ndio.
Lakini Tanzania ukiangalia na huku kwetu Afrika, hizi mambo za kuiga tulizo adapt kwa wazungu, matajiri ni wanyonyaji wa watu wa kawaida. Umenipata? Lakini sio wawezeshaji wa watu wote.
Lakini kuna matajiri kadhaa hapa wameajiri zaidi ya watu wengi sana, wana makampuni ya vinywaji, wana makampuni ya
Swali la msingi, huyu mtu ukishamwajiri siku anastaafu atakuwa anapata nini? Gawio au pensheni?
ni pensheni bila shaka.
Sasa kama mtu unampa pensheni, unasemaje wewe ni tajiri? Mpe gawio. Kwa nini usimfanye kuwa shareholder?
I see.
What do you fear? Unajua unasema hatuna matajiri kwa sababu wao wengi wanaitwa matajiri wana upeo wa chini wa uelewa. They believe in accumulating, kukusanya vitu wawe navyo vingi wao kuliko wengine. Sasa huo sio utajiri, huo ni ukusanyaji. Maana kama unaajiri mtu mwisho wa siku tu anaambulia pensheni, huo sio utajiri, huo ni ukusanyaji. Alafu hata wao wanaitwa matajiri wengi wanapoondoka shughuli zao nyingi zinatetereka. Huo sio utajiri bado.
Kwa wameshindwa kurithisha huo tajiri kwa vizazi vyao.
Unajua la Tanzania lazima tujifunze, tujue kutofautisha watu waliokusanya vitu na watu waliotajirika. Utajiri unaanzia kwenye upeo wa uelewa wa akili.
Okay.
Akili na ukubwa kiasi gani. Alafu pia unapozungumza hao ni matajiri, lazima tulinganishe kwamba shughuli zao wanafanya katika ukubwa upi wa dunia. Ukubwa upi wa dunia.
Kwamba dunia inanufaika kwa utajiri wao.
Yes. Unajua kuna wepesi wa kula na kuishi, alafu kuna utajiri. Umeona bwana? Ndio maana ukiona kwenye nchi kama zetu hizi maskini, huwezi kukuta hao matajiri labda hata anaita mkutano fulani aje tu atoe Maarifa ya kutajirika kwake kwa watu wengine. Mimi nimeshafanya research hiyo, nilikuwa naandika kitabu fulani. Nikawa natafuta hao wanaitwa mabilionea. Wengi wakaeleza stori zao jinsi walivyofanya mpaka kufikia pale, lakini wakaniambia nisiandike. Mwingine niliandika, aliniruhusu niandike. Siku nimempelekea asome ile manuscript. Nilivyoondoka akanipigia simu akasema hapana, hiki kitabu usitoe. Kinanifunua sana. Sio, umenielewa?
Kwa wanaficha mambo yao.
Sio wanaficha, njia zao hazifai kurithisha watu wengine.
Lakini ili kufanikiwa kuna njia tunazisema sema, njia za Kiafrika kutumia uchawi na nini.
Yeah.
Pengine wanaogopa kuviweka wazi.
Kwanza tuelewe, nadhani tubadilishe mtazamo. Hakuna kitu kinaitwa kufanikiwa. Kuna kitu kinaitwa kuwa connected.
Na nini?
Umeona bwana? Na kila kitu ambacho tayari kipo, kwa sababu wewe unapokuja ulimwenguni hapa, kila unachotaka na usichotaka uko nacho. Ndio maana ndani ya mwili wako kuna damu ambayo ni mimea na kila kitu, kuna mifupa ambayo ni madini. Yaani wewe una kila kitu, uko connected na sfia zote za ulimwengu. Kwa hiyo kitu kinachofanyika sio kufanikiwa. Ndio maana nashangaa watu wa dini wakiombea watu kufanikiwa. Hakuna kitu kinaitwa kufanikiwa. There is connection. Unatakiwa kuwa connected. Umeona bwana? So unapokuwa connected, maana yake ni kwamba kile ambacho unataka tayari kiko na wewe na usichotaka tayari kiko na wewe. Kwa sasa ni wewe mwenyewe kuwa connected au kuwa disconnected. Sasa kanuni za kuwa connected ndio kanuni zinawashinda watu, wanaita kufanikiwa. Sio, umenielewa? Sasa kufanikiwa wanaita kufanikiwa kwa sababu wanaona wanapambana kwa jitihada zao za kimwili kuleta mambo wanayoyataka, which is not true. Sasa kwa walimwengu ambao wanasema mitishamba, mitishamba haikufanyi mtu ufanikiwe, inakufanya uwe connected. Sio, umenipata?
Okay.
That's why ndio maana kuna kanuni utaambiwa labda utumie udongo, uangalie jua, uangalie mwezi, uangalie nyota. Kinachotafutwa hapo ni connectivity.
Nilikuwa namsikia mchungaji mmoja wa makanisa ya kilokole kwenye moja ya clip zake ambazo simtaji kwa jina.
Yeah.
Clip zake zinatembea sana mtandaoni. Anasema yeye kwenye issue ya maombi ni kama ana discourage, nitumie lugha hiyo, lakini anasema ili ufanikiwe bwana, kuna watu wanafanya mazindiko yale ya juu, wanaenda baharini, ziwani kule, si wanachinja nini, sijui kuna vitu ameviongelea kutoa sadaka ambazo sio za kawaida ili ufanikiwe. Sasa unaleta shilingi 200 tu kwa baba mchungaji, unataka ufanikiwe, hiyo haiwezekani. Ameongelea kuhusu mambo ya kuchinja chinja vitu, kuchinja wanyama, kuchinja ni kama kutoa kafara fulani. Akasema ni moja ya njia kuelekea mafanikio.
Sasa ndio maana nimekwambia yategemea na upeo wake ni mdogo kiasi gani. Intention yake, unajua unapomsikiliza mtu, ujue unasikiliza maneno yake au unasikiliza kusudi behind ya anachokizungumza. Kwa sababu anagusia sadaka, labda intention yake ni waumini wake wamuongezee sadaka ili wafanikiwe zaidi. Lakini what I know, huwezi kupeleka hela kanisani au msikitini eti ukafanikiwa. Kwa sababu hakuna connectivity kati ya hela unayotoa na kanisa unalolipa ili wakufanikishe.
Anyway, yeye ameonekana ni wa ajabu kwa waumini na baadhi ya Wakristo, akishadadia sana mambo ya kutoa kafara, ulipie gharama hizo, ndio walimwengu wanavyofanya.
Sasa wanaoona na yuko kinyume labda ni wapumbavu, kwa sababu hata kwenye hivyo vitabu vyao kafara zimezungumzwa. Wakristo wameambiwa kuna mtu alitoa kafara msalabani akafa ili sasa unachoshangaa ni au unajua ni kwa sababu dini imefanya watu wamekuwa wapumbavu, hawajui misingi.
Ibrahim ne kidogo amtoe Isaka.
Lakini ukweli utabaki pale pale. Kufanikiwa sio jitihada, ni connectivity. Na ndio maana hao hiyo yanayosema kwamba wanachinja, sio wanatoa kafara na nini. Siku ukikiuka kanuni za ile connectivity uliyojiconnect, kila kitu kinaondoka. That's how it is. Ndio maana ukienda kwa walimwengu kuna hela za moto na hela za baridi, nimesema mara nyingi. Yes. Siku ukikiuka masharti vinaondoka.
Lakini wanasema kwa Yesu kuna utajiri mzuri ambao hauna masharti.
Upi? Upi utajiri upi? Upi? Yesu ana utajiri upi?
Bidii za kazi tu.
Zipi? Huo ni utumwa. Huo ni utumwa. Kilimwengu huo ni utumwa. Ulimwenguni, kwa walimwengu hakuna bidii, kuna connectivity. Kila kitu unachofanya lazima kiwe na connectivity. Unakifanya kwa kanuni.
Unajua wanaojidai tu kwa Yesu kuna utajiri ni wapumbavu ambao hawataki kutumia kanuni.
Za ulimwengu huu.
Wanataka kutumia kitonga.
Okay, washuke.
Yaani wao hawataki kuwajibika, wanataka mtu mwingine wanamuita Yesu awajibike kwa niaba yao, which is not true. Si umenipata mzee? Hiyo kufanikiwa ni connectivity. Si umenipata? Lazima ujiconnect. Sasa kuna kanuni nyingi za kujiconnect. Wapo wanajiconnect kwa njia ya moto, wapo wanajiconnect kwa njia baridi ya maji. Sasa inategemea mtu unajiconnect vipi. Kwa hiyo sio jitihada, ni connectivity.
Naam, naam.
Sasa inategemea mtu amejiconnect kiasi gani. Na ndio maana nimesema wale wote ambao wanatumia kanuni hizi za kilimwengu, wakikiuka kanuni vitu vinaondoka.
Wame disconnect.
Yes, wameenda kinyume na kanuni walizotumia kupata hayo wanaita mafanikio. Umeona?
Okay.
Na ndio maana wengine wanakuambia kuna masharti makali, sijui ukijiunga Freemason unaambiwa utoe kafara. Connectivity. Sasa mtu wa kawaida huwezi kumwambia kwamba kuna connectivity, kuna njia fulani zinatumika na kitu fulani kinatumika kwa sababu hii. Umeona bwana? Sasa hiyo ndio maana wapumbavu wao wanajiita wa kidini, wanaona kama ukizungumza vitu hivyo wanaona kama unazungumza vitu ambavyo ni eza wanaita sijui vya kipagani, vya kishirikina and so forth. Lakini ulimwengu unaenda kwa kanuni ndio.
Lakini tuachane na Afrika.
Yeah.
Kwa nini mataifa makubwa yanayojiita ni mataifa makubwa, Marekani, Ulaya yote, China hiyo, watu wamefanikiwa sana. Je, wanachinja, wanatoa kafara nao? Mbona hatujaona
Lazima kuwe na connectivity ya ulimwengu, my brother.
ulimwengu kwa mujibu wa tamaduni zao?
Kwa mujibu wa tamaduni zao. Hakuna kitu unafanya ulimwengu huu bila kutumia sheria za asili za ulimwengu zinazokuconnect na makuu ya malimwengu. Hakuna.
Unazipataje? Lazima
Kama ni hivyo, Tanzania wani wote wangekuwa mabilionea nchi hii. Si wamefaulu sana mitihani. Sasa ipi?
labda leo ni connectivity. Mpaka kuwa TO ni connectivity, waligusa sehemu labda.
Sio waligusa, walikuwa na uwezo mkubwa wa kukariri. Kwa hiyo walijiconnect na kukariri zaidi, sio kwamba ni akili. Wewe umesoma shule unaelewa kwamba hatufaulu kwa sababu tuna reason, tunafaulu kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kukariri.
Okay. Yani sio kwamba tunafikiri sana na kubuni.
Yes, wale ambao tuna uwezo mkubwa wa kukariri ndio wale tunaitwa mafala.
Ambao tunapata 0. Tunapata GPA za 2.0 hapo cut, unapiga pass unaondoka.
Average student. Umeona?
Wale wa C.
Yes. Kwa hiyo hakuna kitu ulimwengu huu utafanya bila connectivity. Na ndio maana utaona marais wa nchi zote wakiapishwa lazima kuna vitu vya asili wanatumia.
Na wanavalishwa.
Wengine wanaviweka hadharani, wengine hawaweki hadharani. Kwa hiyo lazima kuna kanuni za asili za ulimwengu kutokana na mazingira unayotokea zifuatwe.
Zifuatwe.
Yes.
Sasa kimetokea nini watu kuja kuzipinga hizi kanuni za asili na kuziona kama ni uchawi? Yani what's happened? Na walioleta propaganda walikuwa wanawatakia nini hao society husika?
Lengo la dini, dini ndio imeleta propaganda zote hizo, uchawi and so forth. Kwa sababu dini, watu wa dini wa missionary walivyokuja walishindwa kutumia falsafa zao kwenye utamaduni walioukuta, maana utamaduni una nguvu kuliko falsafa zao. Kwa hiyo ili uweze kumtawala mtu lazima umwataki kwa kitu chake mwenyewe alichonacho.
Okay.
Unaambia hiki ni kibaya, usiabudu miungu, lakini unachukua hivyo vinyago vyao wanavyoabudu unapeleka Vatican.
Okay. Okay. Ah. Ah.
Wewe ukaiabudu miungu yao, unavichukua vya nini?
Ah.
Kama si ungevichoma?
Ah. Ah.
Walichukua vya nini? Mbona vimejaa huko Vatican?
Kwa hiyo walivibeba vinyago vya Afrika.
Walibeba vya nini? Kwa sababu vina energy, vimepewa energy, vina matambiko ya Kiafrika. Kwa hiyo walileta ya mambo sijui ushirikina sijui nini ni wazungu, kwa sababu walikuwa wanashindwa kuingia. Bibiliti wa Singida waliomuua ni wazungu kwa sababu walikuwa wanawatumia nyuki. Si umenielewa? Kwa hiyo ili waweze kumdhibiti inabidi wamuondoe, na Wanasingida wanabaki hawajui kutumia ujuzi wa nyuki, kuwataki kama majeshi.
Ese
Wakati huo ni ujuzi ambao ulitakiwa
la Afrika.
jeshi letu la Afrika au la Tanzania lifundishwe hizo mbinu za kutumia nyuki, waachane na mabomu. Ukienda kwenye vita fungulia nyuki, utapiga nyuki mabomu.
Utajaribu lakini wamo.
Sasa unakuta watu kama wale wanaondolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa kidini kuondoa nguvu ambazo tuko nazo ili watutie upumbavu ambao hauna maana. Ndio maana hakuna mtu anasali Januari hadi Disemba akatajirika.
Ese hayupo.
Hakuna mpumbavu yote anasali hata akafaulu mtihani.
Hayupo.
Hayupo. Lazima kanuni ziende na kanuni.
Umeona? Kwa hiyo lazima, ndio maana nasema hakuna jitihada za mafanikio.
Unataka kuniambia kuamka alfajiri kwenda kazini kwa bosi kumridhisha, Unataka kuniambia kuamka asubuhi na kufanya biashara kwa kina, kuvuja jasho, kubeba mizigo, hauwezi kufika
Ni kukosa akili. Utafika kwa sababu ndio njia uliyoamua kutumia, utafika.
kwa mafanikio yapi sasa?
Si ndio hayo ya kuhangaika na kuteseka. Lakini ukitumia kanuni za connectivity mambo ni tofauti.
Sasa lakini tuna
Kwa sababu gani mambo ni tofauti? Umesema kuamka asubuhi. Watu wasiokijua ni kwamba kuna kuamka asubuhi ukiwa nje yako na kuamka asubuhi ukiwa ndani yako. Sasa unaamka asubuhi wapi? Unaweza ukawa unaenda kazini kila siku, lakini kuna mtu akafanya kazi ambayo umeifanya mwaka mzima kwa siku moja na akawa na return sawa na wewe.
Hiyo return yako ya milioni 10 kwa mwaka, yeye akaifanya ndani masaa akaingiza milioni 10.
Yes. Akaifanya kwa masaa. Yes. Unahangaika labda kila mwezi upate milioni ya mshahara, lakini kuna mtu kazi hiyo ya milioni anaweza akaifanya ndani ya siku moja, siku mbili au masaa, hiyo hiyo hela.
Akaingiza hiyo hela.
Sasa ndio maana nakwambia sio jitihada katika kufanikiwa, ni kanuni, connectivity. Mafanikio sio jitihada, wala hakuna kufanikiwa, ni unajiconnect.
Wachokonozi.